Niko na Mzaramo wa Yanga, Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye derby ya Kariakoo. Mzaramo, mambo vipi?
Safi, mambo poa, hakuna shida, tuko vizuri kabisa, hata shida hamna.
Mambo anaenda? Uko tayari kwa ajili ya dabi?
Ndio maana nimekuja mapema leo, kwa sababu mimi nakotoka ni mikoani, ni mbali huko, lazima nijivute mapema kwa sababu ni shughuli ya kitaifa.
Yaani shughuli ni kesho, umetinga leo.
Lazima safari yote kujihimu bwana, ukichelewa unamkuta mwana si wako. Lazima uwahi katika eneo la tukio, unakaaje mbali? Ndio maana nimekuja hivi rasmi mapema leo, kesho kwa ajili ya shughuli moja.
Shughuli moja. Bwana, Young Africans anakwenda kushinda kesho.
Kushinda ni lazima, tusishinde vipi? Sisi lazima tushinde kesho kwa sababu tumejiandaa vizuri na kila kitu. Tunakosaje kushinda? Kama hatukumfunga kesho Simba, tutamfunga nani katika nchi hii? Na sisi ndio wafalme katika nchi hii. Kama hatukumfunga Simba, tutamfunga nani? Kesho lazima atake asitake, ataondoka tu.
Wametoka kwenye African Football League.
Nasemaje lile kombe la mbaazi tu, ukweli kesho.
Kombe la nini?
Ile si kombe la kunde tu. Kesho ndo kuna kibarua kigumu.
Lile kombe ni la vilabu bora barani Afrika.
Bora wa mie sio bora. Sasa kesho ndo tutajua kama wao na mimi.
Haumo. Umeona lakini mziki wao dhidi ya Al Ahly.
Yenyewe mavula vula vile vile. Ali yale mavula vula, ndio maana nimekwambiaje?
Al Ahly ni klabu bora barani Afrika hiyo.
Nisikilize sasa nikwambie. Ndio tunapima sasa, kwa sababu mwaka huu ndio mwisho wa nyodo. Tunapima sasa Al Ahly na Simba na sisi. Kwa sababu sisi kila ubingwa hatuanzi na national hata siku moja, tunaanza na Simba kesho. Ndio tunaanza klabu bingwa sisi. Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo sisi tunaanza kesho klabu bingwa. Tukimuondoa Simba tu bado national.
Bado national.
Na tunanyonga vile vile. Yaani sisi tunafagia. Hatubakishi mtu mbele. Wewe kesho tunaambia mimi.
Umeona mvua lakini?
Hata mvua ndio ni mvua, si huu si mvua wakati wake huu. Hata kumbe kumbe wanatokaje? Kuna gegedu chini wataka kutoka kwa sababu ya mvua hiyo hiyo. Ardhi ikiwa ngumu gegedu wanatokaje? Sio kwa sababu ya Simba. Mvua ikinyesha kuna vitu vingi vinasaidiana. Upo mahindi atakayaote, miogo atakayechipue kwa sababu ya mvua. Sasa kwa sababu ya Simba tu. Ingenyesha mwezi wa 8 sawa, tungejua hii sababu ya Simba. Ki sio leo bwana. Huu mwezi wa 11 ni wakati wa mvua. Hakuna ujanja mwingine.
Hakuna ujanja.
Hakuna ujanja mwingine. Sio kwa sababu ya Simba, hamna hiyo.
Wanasema Young Africans kwenye mvua hawawezi kucheza.
Sawa. Si ndio kesho au leo?
Kesho.
Sasa kesho ikitoka jua ndio mvua hiyo. Yaani iwe mvua iwe jua, atoki asalimiki wala achomoki.
Umemwona mgeni rasmi Kibu D, Kibu mkandaji.
Kibu Dennis kesho watamuuliza kwani yumo? Kesho watauliza Kibu Dennis yumo?
Nani atauliza?
Wao wenyewe wataomba tu bwana toeni huyo mtu.
Lakini aliwakanda goli mbili.
Peke yake.
Msimu uliopita.
Goli mbili inatokea. Sawa bwana. Inatokea binadamu kufungwa na nini katika maisha hii, inatokea tokea tu kufungwa fungwa, sawa bwana. Lakini sio kama rasmi. Sasa sisi tutajua kama kweli Kibu D sisi anatuweza. Kesho tutazilisha kama Kibu D sisi atatuweza kesho. Tumuone. Sijui umenielewa? Kama ndio kweli Kibu D mgeni rasmi, si kesho itafika?
Naam.
Sasa atufahamishe kama kweli Kibu D ana uwezo wa kuifunga Yanga. Yeye si ananyonya tu. Kibu D anaweza kuifunga Yanga? Nasemaje?
Umesahau zile mbili?
Nasemaje? Bwana jogo wafi kwa utitiri bwana, gogo yanguki mara mbili. Kesho hapo wewe mwenyewe utasema bwana.
Unakumbuka pia walimpiga mbabe wenu EF Simba.
Nani? EF. Sisi EF sisi mzimu wetu. Sisi tukimfunga, sisi akitufunga EF mabingwa asiye katika nchi hii.
Ni mbabe wenu.
Ule kama mzimu. Sasa kumbe vipi? Hata sisi EF mbona Adamu kafa, Singida kafa. Wewe Singida na Simba hujaiona ile game ile? Mpaka leo watu wako kabatini. Au ulijui hilo?
Kwa maana gani?
Sio tumefungiwa katika mechi ya Simba na Singida. Sasa kwa sababu gani? Sisi tumeona hapa katulia kabisa yule. Hakuna ukimbia wala nini. Sio ndio kiboko yao, sio ndio kabali yao. Sio muona huyo hao jirani zetu wao upande wa pili. Kesho tunakutana nao. Waangalie wale kama watapandisha mpira wale, kama watashambulia wale. Lazima timu waweke chini. Sio kutana timu bora. Tuna mfumo hatari. Anayekufunga umjui. Sio tunategemea mtu mmoja kama Jino. Hatuko hivyo sisi.
Kwani nani anamtegemea mmoja?
Aisijie.
Nani?
Hao ndugu zetu wa mipopoma hiyo. Wanamtegemea mtu mmoja tu Kibu D. Kibu D ndio Mungu wa udongo. Kwa hiyo tukimwekea kwa pande biashara imesha, si ndio? Sasa wewe subiri kesho waone mfumo. Ushawahi kuona furuli kwenye maji? Ndio kesho mfumo wa kesho unaopigwa.
Pulili kwenye maji unavyochora michoro ile kama wacheza dama watu. Kesho hiyo.
Watatafutana.
Wewe si utaona? Sisi sio mchezo mchezo bwana wewe. Sisi tukuja kimchezo mchezo nafikiri wewe. Yanga Afrika inataka jambo lake. Kwa sababu ikitufunga kesho hiyo kashatushusha. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kesho hiyo hakuna mzaa.
Mpaka sasa mmepoteza mchezo mmoja.
Tunapoteza mchezo mmoja. Ndio tunalipa kesho pointi zetu sisi. Tunaweka kwetu sisi. Sababu na kwa sababu Simba hana uwezo wa kuifunga Yanga hivi sasa.
Lakini Tanga pia mlisema hivyo hivyo.
Tanga kwani katufunga Simba?
Na ulifunga safari mpaka Tanga.
Tanga kutufunga Simba. Tanga katufunga refari. Ndio, si umefunga goli mbili refari kakataa. Sasa unafanyaje?
Zilikuwa offside.
Offside eh? Ila ukifunga wao zile mbili ungetufunga sisi tungefungwa. Ila tumewafunga wao. Lakini sasa kesho naye huyo refari naye akatae tena. Kwa sababu itaingia hata 4. Sijui umenielewa? Kesho utashinda hata goli 4.
Young Africans anakwenda kushinda goli ngapi?
Kesho 4 mpaka 3. Na timu mle.
Goalkeeper Ali Salim yuko pale ambaye mlishindwa kumfunga.
Ali Salim. Huyo Ali Salim mwenyewe anawaputia watu.
Ha?
Ya kida kampia ambia ni uweni. Si anawaputia watu ndani ni uweni. Hata mtu atakuacha. Na kule kuna watu wana hatari, tena watu wana njaa. Simba sasa kutusumbua kwa sababu Simba yenyewe sawa bwana. Simba kama nzige. Unajua nzige? Nzige wanakula kwa kujisaidia. Kwa hiyo chakula ikae tumboni. Sasa anatusumbuaje mtu kama huyo? Yaani nzige yuko ni mtu kama huyo hapo mpaka asubuhi hamna kitu. Sasa tutatusumbua? Sio watupi shida hao. Sisi tuambie tu, si afadhali ungetutajia EF tungeogopa. Lakini sio hayo mipopoma hiyo. Sisi mipopoma tu sio natusumbua hao.
Hawasumbui hao.
Ah, tupi shida kabisa sisi. Tena mshipa baridi hata tuna tabu. Nasikia wenyewe wamepika pilau, wamefanyaje, wamejipongeza. Waache tu. Unasikia sisi tumesema nini? Sisi tuna njaa, kesho tunaingia na njaa. Sawa? Sisi kesho tunaingia na njaa, wenyewe watashangaa.
Anakufa ngapi mnyama?
Kesho 3 mpaka 2 anakufa. Yaani 2 mpaka 3 anakufa.
3 kwa bila.
Kumbe atapata moja yule? Kwa fuadi gani?
Baleke.
Ah, hana uwezo huo.
Baleke ana goli 6 mpaka sasa.
Ana goli 6. Sisi Aziz Ki ana goli ngapi?
Ana goli 6.
Sasa haya, nani kiboko na magoli ya kufunga anaongoza nani katika ligi hii?
Aziz Ki kacheza mechi 7.
Sawa, na magoli ya kufunga anaongeza nani?
Baleke kacheza mechi 5.
Zingine hajacheza. Kwa hiyo simalize. Yanga haifungiki hivyo bro. Au umetusahau? Hiyo Yanga sio hiyo Yanga unaifikiria wewe. Ile Yanga imeandaliwa kimataifa. Na kesho tunaanza mchezo wetu wa kwanza wa klabu bingwa. Sio ligi kuu tena, na ubadilisha kwa klabu bingwa ule.
Hii ni klabu bingwa ligi kuu.
Nasemaje mimi naubadilisha kwa klabu kwa sababu timu kubwa. Mimi naanza na yeye sasa. Kwa sababu mchezo wa kesho Afrika nzima iko pale.
Unakubali Simba ni kubwa?
Afrika Kusini, Misri, national wote wanaiangalia hiyo game.
Wanaiangalia Simba.
Lakini kwa angalizo kubwa, mpira Tanzania umekuwa hivi sasa. Tuko nafasi ya 5. Sawa bwana, Kiafrika. Vitu vyote vimekaa sawa. Nisikilize. Vitu vyote vimekaa sawa, lakini shida iko sehemu moja tu. Waamuzi ndio wenye shida. Chonde chonde, wakae wakijue. Sawa bwana. Wachezeshe mpira fair play. Wasilete ujanja ujanja. Mtu kama kapewa hela akasajili, yeye kama kalabagia, kalamaandazi, atajua mwenyewe. Usimweke mtu mgongoni. Piga mbungi, anayefungwa anafungwe. Kwa anafungwa jela. Nao marafali wanafanya upuzi kama huo. Kwani TFF ndio nini? Wafungie kazi. Sio watoe tu. Wadogo wadogo wanapanda pale. Si basi? Unampa mechi mbili akae pembeni. Mtu kishanyang'anywa pointi. Si umemwasili yule.